Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Wapendwa walionami leo kwenye madhabahu haya, nilipendelea tuangalie swala moja wakati tunapitia maandiko leo. Tuache tunaangalia swala moja, ni swala naliita la uhamiaji. Ili swala lilipigwa vizuri vita na kanisa la kale kipindi cha mitume, walilifuatilia vizuri sana, lakini hata leo kuna bado baadhi ya madhehebu yanalifuatilia, lakini yaliyo mengi ufuatiliaji huu pasenti 90 ufuatiliaji umekufa, haupo. Sasa huyu Mr. John ni mtu wa Mbeya. Alipokuwa Mbeya alikuwa ni mwimbaji, alikuwa ni mwinjilisti, alikuwa ni mchunga hazina, alikuwa ni mshauri, alikuwa ni mzee wa kanisa. Sasa John kapana ujauzito huko alikokuwa Mbeya. Iliposikika kwamba kapana ujauzito, John kakotora huyo mbio mpaka Dar es Salaam. John alipofika Dar es Salaam na kujiunga na kanisa lile ambalo unalifahamu wewe, basi John akapokelewa, wakamuuliza habari zako? Ati salama, mimi ni mtu mzaliwa wa Mbeya, mimi naitwa kwa jina ya Jackson. Alikuwa John kule, lakini kufika Mbeya mimi naitwa kwa jina la Jackson, na Jackson mimi ni mwimbaji ya tuna kanisa letu pale, mimi ni mwimbaji 1 2 3. Vigeregere vikapigwa kanisani, tumepokea mwimbaji mwingine, asante Yesu, unaendelea kuleta watu na wakujazwa wakajazwa pale. Basi John wiki iliyofuata akaanza mazoezi, lakini walivyomsikia John mtoto anaweka gita kimetulia kwa saizi yake nzuri, walivyomsikia John mtunzi mzuri wa nyimbo, walivyomsikia John kwa habari ya uinjilisti yupo vizuri, huyu jamaa tumepata mwinjilisti kwenye kanisa. Walivyomsikia John tumepata mtu wa kutuchungia hazina mali ya kanisa. Walivyomsikia John tunapata mtu huyu tufanye kesho awe mchungaji. Basi katika moja ya department niliyokuambia, John kapata nafasi, John kawa kwa master, kawa kwa master, John kawa hili kawa lile, mwinjilisti wa kanisa. Basi mambo yakaendelea. Swali, mchungaji uliyempokea John, John yuko salama kiroho? Kama zamani ambako simu ilikuwa haipo, kama zamani teknolojia ilikuwa haina nguvu kama leo, waliweza. Kama waliweza wale wa zamani, mbona umeshindwa wewe? Na teolojia uliisoma, uliambiwa walikuwa wanafanyaje ili mtu atoke sehemu na kuhamia sehemu, nini kilikuwa kinaenda kumtambulisha ni Mkristo kule. Sasa wewe umeshindwa kwa kipi? Lakini majibu yapo, tunayo. Ni kwamba unahitaji watu wawe wengi kanisani kuliko waliookoka wawe wengi. Unahitaji watu, wewe unahitaji waenda mbingu, unahitaji watu tuwe wengi, inatosha. Nikiwa na hesabu ya 30,000 basi nitakuwa niko sawa. Vipi, mnaingia watu wangapi? 30,000. Haya, sawa, kanisa langu linaenda linavimba likubwa sana, pana mkoa wote huu hakuna atakaniingilia kwa hesabu ya watu. Hivyo umeshiba, ndo mbingu yako hiyo, umetosheleza, basi huna habari nyingine. Lakini John unayempa asimamie kwaya, John ambaye ni mwinjilisti wa kanisa hayupo salama. Bado haijaishia tu hapo. Kesho John anasema aiza nyinyi mkamwambia, aiza mwenyewe ukakata shauri kwamba mnajua watumishi, mimi nakuwa mtu mzima sasa hivi na miaka 40, sasa hivi na miaka 35, sasa hivi na miaka 25. Nilikuwa napendelea niwe na mwenza, ni hoe nipate mke. Basi mkamruhusu John akaangalia kwenye kwaya kwenye kanisa nzima kule kwa wasioimba, kajipatia kitoto kimoja, bonge la harusi likafanywa, mchungaji mpaka ukaja ukaweka mikono ukabariki hiyo. Kwa kwanza mngilipewa nafasi ya kuunganisha ndoa, mngilipewa nafasi kubwa, mngilipotosha mengi sana ninyi wachungaji kama hao. Mwisho wenu weka mikono nikubariki. Basi ndoa inaunganishwa na watu wawili, wale walioingia chumbani wakafanya nini? Tendo la ndoa kule inaunganika tayari, basi imeishia hapo. Haya, ukaendelea, endelea, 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 baba kubariki, ukabariki, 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 kumbe ni lahana tu inaendelea. Unaweka mikono, wanafikiri ni lahana, haujabariki hapo. John akaendelea, sio ajabu kesho akapendekezwa awe mchungaji. John huyo mpaka akawa mchungaji. Sasa jamani, tunaenda wapi? Huyu John hayupo salama. Huyu John kwa nini maisha yake hayakufuatiliwa kabla ya kupewa wadhifa mmoja wapo kanisani?
Tunaokopa nini? Tunataka tu watu jamani. Sasa Mungu aseme nini? Arudi kusema mara ngapi? Mpaka akamtuma mwana, ngoja ukasaishe dunia. Sasa akuji mwingine tena, imeisha. Mwisho ile imeitoka. John mzinzi, John msharati mkubwa huyu. Ana mke wake Mbeya. Sikamwacha mke wake Mwanza, mke wake yupo Morogoro. Sasa ukajipokelea zake tu kwamba huyu kijana wa Kiha yuko vizuri, nimepata. Umepata nini? Wewe huyu ametoka Sidi Kivu, Kivu ile nani, Kivu ile kaskazini, Kivu ile magharibi. Huyu ametoka nani? Ametoka pande za Kasai. Huyu ni Mkongo, alikuwa Kongo, amehamia huku kwetu Zanzibar. Huyu alikuwa mtu wa South Africa, amehamia kwetu hapa Kenya. Tumepokea mtumishi kabisa, alikuwa Rwanda. Huyu amefika hapa Burundi, tumepata mtu kabisa. Mtu gani umepata huyo? Tuwakague watu, nafasi ya kuwakagua ipo. Mara mia John angesema kwamba mimi ni mpagani, sijawahi kuokoka tangu nizaliwe, ndo mara yangu ya kwanza. Huyu tutakavyomtreat ni tofauti na John anayekuambia kwamba nilikuwa naingia kanisa la Lutheran pale sehemu fulani pale. Yaani ukishuka tu pale makimbilio Bukavu, kutoka makimbilio ni kanisa ambalo linapakana na makimbilio pale, ndo kwenye kanisa. Sasa huyu mpaka anakupa na anwani ya kanisani kwao, hutaki kuuliza wachungaji wengine kwa nini? Kwa hiyo ni tahadhari naitoa kwa wale wachungaji wanataka kushiba kwa hesabu ya watu. Mwisho. Na hata kama utasema kwamba jamaa nikimfuata huyu mhubiri, nikimfuata huyu jamaa nataka nipunguzie hesabu ya watu, basi utaondoka na wao wa John. Na kinachokufanya mapungufu yako hivi, hata kuomba tena si huo uombi. Kuomba uliachana na kuomba, ulivyoitwa umekuwa reverend, kazi kuisha, hapa nimefika ndo nimetulia, ndicho ulikuwa unatafuta. Na ndio maana hata habari ya kumtafuta Mungu tena hauna hiyo habari. Hawa watu wametesa kanisa sana wao. Katoka zake Nyarugusu kule. Leo huyo akawa wapi, state gani? Yupo nani? Yupo Canada, mkoa gani? Yupo mkoa fulani. Sasa huko mkoa fulani kanisa likapiga vigelegele. Wewe usaitoka Nyarugusu hapa unapafahamu na wachungaji wake unawafahamu. Siulize huyu jamaa akaja salama. Anatoka mahali ambako unajua tena wachungaji wake sio ajabu na namba zao za simu. Wengine waliokuwa wanashiriki nao una namba zao za simu. Sasa unampokea tu kimbelembele kanisani kwako. Kwa lipi unataka hesabu baba, sadaka, hela? Utakufa na kutaka hizo hela wachungaji wa tumbo. Tuwakague watu, nafasi ipo ya kuwakagua. Mitume, kanisa la kale halijatumika hivyo. Na kama tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, ina maana twende tufuate kama walivyokuwa wanafanya. Basi tutaenda kuliweka kanisa vizuri. Kuna viwatu unaviangalia, hili ni fulani, mbona hili lilikuwa limetengwa kwao, hili na watu wawili. Leo unakuja unalipa huduma. Huduma gani hiyo? Sio huduma ya familia hii. Hii ni huduma ya Kikristo. Kwa hiyo tuwe makini katika kuwapokea watu. Ni watu ambao wanafahamika, watu ambao unawajua, baadhi wao unawajua na habari yao unayo, lakini umepotezea tu. Na sio hata ajabu, kuna Mkristo alikuja akakwambia, baba mchungaji, mimi huyu fulani ambaye unasema kwamba ndo asimamie injili, asimamie kwaya, asimamie kile, taarifa yake ni kwamba mumuulize kwanza kuoa kwake, tangu kanisani kwao pale CEPAC Tanzania, huyu mtu kulikuwa ni 1 2 3, mlifuatilia. Achana na ile nilifuatilia, walikuwa wanamuonea tu kule, walikuwa wanamuonea karama yake na mengine. Aya, asante. Utaenda kubarikiwa na shetani kuliko kubarikiwa na Mungu. Asante sana, naomba tuishie hapa kwa leo. Ni machache tulitaka tuyaongee, uyashikilie haya kanisani. Mfano kama hapa tulipo kanisani, mwisho asionekane mtu, hatakiwi kuonekana mtu hapa, si tutauliza habari zake, uliza watakwambia, basi itakuwa imetosha. Bahati mzuri hapa sijamuona mmoja, lakini hapo makanisa mengine na yafahamu yana watu ambao hawastahili kuwa kwenye huduma ya Mungu. Asante na Mungu akubariki. Neno la leo ushinde nalo mpendwa, na ulitafakari usiku na mchana. Basi wachungaji na ninyi endeleeni kulitafakari, sio kwamba tunaongelea hapa, hapana, hapa mko sawa, nimepapenda. Hata siku nyingine mtu anajisikia raha kuja kuingia hapa kwenu, na Mungu awabariki sana. Amen.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.